Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vifua vyote vibovu wiki hii. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu. Tuko Suratun Nur. Tunaanza aya ya 22 ama sivyo? Ha? Mbona mna sita? Ndio sio? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillahi walyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum adhabun adhim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwani akhawatihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa wa la yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tunaweka kituo aya 31. Suratu Nur aya 22. Wala ya'tali, na wala wasijiapie, na wala wasijiapie. Kujiapia maana yake kula kiapo. Wasijiapie, wasile kiapo. Al-ila maana yake ni kiapo. Lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhur.
Wala yatali, wala wasijiapie, wasile kiapo. Ndo kujiapia huko. Kuna watu wanachanganya baina ya kujiapia na kujiapiza, ni vitu tofauti. Kujiapiza ni kujiombea laana, kujiapia ni kula kiapo, ambayo unaweza kuitafsiri na wala wasiape au wasile viapo. Waswahili wamesema kula kiapo, lakini kiapo hakiliwi. Jamaa kala kiapo kikubwa, kwa hivyo kashiba sana, au vipi? Kula kiapo manake kutamka maneno ya kujifunga kwa kutumia jina au sifa za Mwenyezi Mungu. Wala yatali, wala wasijiapie, yani wasile viapo. Limekuja hivyo hivyo, ndio maana mimi tafsiri wasijiapie, ingawa maana yake wasile nini? Viapo. Kujiapia we mwenyewe ukajilia kiapo bila mtu yoyote kutaka kukulisha kiapo, ndio kujiapia. Kajiapia tu mwenyewe alivyotaka kwa khiari yake mwenyewe bila kulazimishwa na mtu mwingine yoyote. Kula kiapo inawezekana kwa khiari, inawezekana kwa kulazimishwa na sheria. Umekula kiapo cha utii, umekula kiapo cha uwaziri, cha ukuu wa wilaya, cha ukuu wa mkoa, cha uhakimu, cha uraisi, cha mwenyekiti na mjumbe wa tume au kamati yoyote iliyoundwa. Kwa hiyo tumesema wala wasijiapie, yani wasile viapo kwa khiari zao. Ulul fadli, wenye salio. Tumesema fadli ni salio, ni ule uwezo mkubwa kabisa ambao hata ukiutumia hutotetereka. Mwenye salio ni mtu ambaye kwa siku anatumia laki, lakini yeye anapata 200,000. Kwa hivyo hata akizivuruga laki nzima, kuna 100,000 haina kazi imekaa. Huyu ndo ulul fadli. Sio mimi na wewe unatafuta 10,000 unapata 5,000, unatafuta 5,000 unapata 2,000, unatafuta 2,000 unapata 1,000, unatafuta 1,000 unapata shilingi 100, unatafuta shilingi 100 upate kabisa. Wewe si katika ulul fadli, wewe ni lofa tu au maskini. Ulul fadli ni yule ambaye faida anayoitengeneza ni kubwa kuliko fedha anazozitumia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Huyo ndo ulul fadli. Basi wasijiapie, wasile viapo watu wenye salio, minkum, miongoni mwenu, wasaati, na wenye wasaa, wenye nafasi. Kuna salio na nafasi. Alfadlu ni salio, asaati ni nafasi. Ngoja nitoe mfano. Salio manake, kwa mfano kwenye chakula, wewe ni mkulima, una gunia 50 za mpunga na kwa mwaka unatumia gunia 30 tu. Ina maana kuna gunia 20 hapa ni salio. Hiyo ndio fadhili. Tumefahamiana? Kama ni mtu ambaye unalipwa mshahara kwa mwezi 500,000, lakini wewe matumizi yako ni 200,000 au 300,000 kwa mwezi, kwa hivyo wewe una salio. Hilo ndio linaitwa salio. Katika uchumi kwa Kiingereza wanaita surplus. Na mtu anakuwa tajiri kwa salio, hawi tajiri kwa anachokitumia. Na nchi vile vile inakuwa tajiri kwa salio. Sasa kama mfano Tanzania kwa mwaka ina trilioni kadhaa, inapiga bajeti ya trilioni kadhaa, alafu kwa mujibu wa mapato yake kila mwaka inamaliza pesa zote, hakuna salio, haiwezi kuitwa nchi tajiri, itakuwa ni nchi maskini. Kwa hivyo anayepata milioni 1 kwa mwezi akatumia milioni 1 kwa mwezi, huyo si tajiri. Na wewe unafikiri kuwa ni tajiri kwa sababu kapata milioni 1, lakini matumizi yake je? Ni hayo hayo milioni 1. Kwa hivyo anakuwa sawa sawa na tembo. Tembo ana mwili mkubwa, lakini na chakula chake je? Kikubwa vile vile. Kwa hivyo unaweza kuwa unapata kubwa na matumizi makubwa. Na kuna mtu akawa anapata laki Kwa mwezi anatumia 50,000 akawa ana salio, na kuna mtu anapata 300,000 kwa mwezi na anatumia zote, hana salio. Kwa salio ndio linalojenga utajiri. Tumeelewana? Na ndio maana ukijitegemea salio linakuwa kubwa. Nyumba yako mwenyewe, gari yako mwenyewe, una mifugo yako mwenyewe, una shamba lako mwenyewe. Kwa hiyo masuala madogo madogo haya, nazi, kuni au mkaa, ni vitu hununui. Kuku, mayai hununui. Kodi hulipi ya nyumba, unalipa maji na umeme tu, wewe utakuwa na salio. Lakini mwenzako anayekodi nyumba anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa maji, anadaiwa umeme, maziwa anunue, kuku anunue, mayai anunue. Huyu hataki kupata mshahara mkubwa, unatumika wote. Tumefahamiana kuhusu wenye salio. Wasaati na nafasi ndio ule wasaa. Wasaa ni nini? Inaweza kuwa si salio, lakini wewe uko kwako una nyumba ina vyumba 10. Ukipata wageni haikusumbui, huo ndio wasaa. Japokuwa huna cha kuwalisha, lakini angalau pa kulala wanapo. Mwingine nyumba yake na vyumba viwili, ukumbi, jiko na choo. Akija mamkwe balaa, akija bamkwe balaa. Mnaohamisha watoto wanakuja chumbani kwenu, alafu mkwe analala chumba cha watoto. Kila akichelewa kuondoka inakuwa kero, kwa sababu na mimi huku chumbani mechi hamwezi kucheza, watoto wako macho. Wakisikia kitanda kwichi kwichi wanatizama baba na mama wanafanya nini. Ehe, mume wangu, hebu tusubiri mpaka mgeni aondoke. Na mgeni haondoki. Mwezi wa kwanza malizika, asema kuna mtu namdai, kaniambia mwezi ujao, nipo bado. Mwezi wa pili umefika, kanipa nusu, kaniambia mwezi ujao, yupo mwezi wa tatu, anakupelekeni likizo ya starehe kwa miezi mitatu. Kero moja kwa moja. Mara mnaingia chooni, hamna wasaa. Mwenye nafasi ni yule mtu ambaye ana ardhi kubwa, ana nyumba kubwa, anayo nafasi. Au mwingine ana cheo tu ambacho akisema bwana mgeni wangu mtafuteni pahala pa kulala, atapewa. Nao ni wasaa vile vile. Si lazima wasaa awe na pesa, ana kauli tu akisema watu wanamsikiliza, nao ni wasaa. Tumevamiana tofauti ya salio na nini na wasaa. Wasaa ni mapana, anaweza akawa ana eneo kubwa, cheo, kuheshimika, yote yanakuwa ni wasaa. Hawa wawili hao, wala yatali, narudia, wasijiapie, wasile viapo, ulul fadhli, wenye salio, minkum, miongoni mwenu Waislamu, wasaati, na wale wenye nafasi. Hakutaka kuirudisha ile wala yatali ulul fadli minkum wa ulu saati, akaifanya hiyo wa harfu atfi na saati ma'tufun ala alfadli wal ma'tufu ala almajruri majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Iko wazi kwa mwenye kujua nahau, lakini asojua nahau atanitumbulia mijicho kama kinyonga hapa, tupigizane kelele. Wasijiapie kufanyaje? Mwenye salio na mwenye nafasi wasile kiapo kufanyaje? An yutu, kuwapa misaada, ulil qurba, jamaa wa karibu. Usile kiapo kwamba mimi jamaa yangu huyu kanikera, hata nimuone na shida kiasi gani, wallahi simsaidii, nimuone anakufa kwa kiu pale na mimi na glasi ya maji simpi. Usifanye, kwa sababu jamaa yako wa karibu, wewe una wajibu wa kumsaidia tu. Huna haja ya kula kiapo kwa kumsaidia au kwa kutokumsaidia. Viapo vya nini? Wewe akiwa na shida una uwezo msaidie, hana shida basi. Sasa mpaka mfike kwenye viapo ya nini viapo, wakati huu ni utaratibu wa kawaida katika maisha? Na tabia hii imekuwepo sana kwenye makabila ya Kiarabu, hasa wakati Qur'ani inateremka. Waarabu ukimkera kidogo, wallahi alazim Ma bashufak ile namut, wallahi lazim sitokutizama wewe mpaka nitakufa mimi. Kisha hapa tayari kakasirika kidogo tu, wallahi alazim, wallahi alazim, mahasira. Na sisi watu wa Zanzibar tumekaa sana na Waarabu tangu enzi za ukoloni, zipo tabia hizo. Tena hasa jamaa zetu wa Kipemba, akisema baratu mkongwe sikusaidii, ujue balaa. Akipiga ile baratu ndo baraatu minallahi wa rasuli kule kiapo, baratu mkongwe sikusaidii, nikuone wakati roho ndi hapo kwa ya kwanyuka, sikusaidii ta kisha kula kiapo. Mbaya sana wakati wa ugomvi na maasira. Nimekwambia ni sura Nur, ni sura ya sheria na sura ya miongozo ya maisha katika jamii, kuanzia familia mpaka ukoo na jamii kwa ujumla wake. Na hawa Warangi na hivyo, ukimkuta Mrangi wa kweli kila kiapo utashika dabi yako kama Mpemba. Ndio maana na nyie kafu walikuwa wengi kwa wakati wenu kule Pemba, ile kasoromkia tu, kwa sababu zile hulka za usugu usugu, na nyie watu wa Tanga vile vile Wadigo ndio hivyo hivyo. Waswahili wa ukanda huu wa pwani wote, Mombasa, Lamu, sisi Unguja, Pemba, Mafia, hata Lindi na Mtwara na baadhi ya maeneo huko, hata baadhi ya Wanyamwezi na baadhi ya Warangi wana hulka hizo hizo za kula kiapo kwa mambo yalikuwa hayahitaji kiapo, sababu yale mahasira tunayasema haya na Waarabu wanayo sana. Turekebishe tabia. Mambo ya kiutu usiatie viapo, hujui shida itamkuta nani na itatokea wakati gani. Tumefahamiana? An yu'tu lil qurba, kuwapa misaada jamaa wa karibu, wal masakina, na maskini. Usiweke viapo, wewe iweke tu kwamba nikiwa na uwezo jamaa wa karibu ana shida nitamsaidia, akiwa maskini nitamsaidia, basi. Msiweke viapo, si katika kuacha kusaidia wala katika kusaidia kwenyewe. Maana ukiapa kumsaidia alafu ukawa hujamsaidia utakuwa umejidhuru, na ukiapa kutokumsaidia alafu ukimsaidia itakuwa madhara, na lote ni tatizo. Kwa hivyo msitie viapo katika mambo ya kusaidiana jamaa wa karibu na maskini. Lichukulieni jambo jepesi kabisa. Akiwa mtu ana uwezo amsaidie mwenzake, hana uwezo basi. Msiliweke katika viapo. Mtu anagombana na mkewe, anaambia wallahi lazima nitakuletea biriani ya ngamia hapa, subiri tu. Kwa lazima useme wallahi lazim? Mwambie mke wangu siku mambo kwa mazuri itaanguka biriani ya ngamia hapa, si basi promise, ahadi, lazima utie wallahi lazim. Lakini wakati mwingine ndio ule ugomvi wa mke na mume, huna lolote we, toka uniona unalisha mihogo tu, kwa nimeambiwa mie nguruwe. Sasa wallahi lazim sijapata pesa, kia Mungu ukipata pesa biriani ya ngamia nitakuletea. Unaona, kwa sababu yeye analeta maneno makali na wewe unarudisha maneno makali. Akikuchochea usipande, ombe hewa Allah bwana, lakini utanikumbuka siku nitakayoshuka na biriani ya ngamia. Basi hivyo hivyo tu. Ukiapa hapa utajiingiza kwenye mambo magumu. Tumefahamiana? Itakuja kuwa nadhiri, itakuja kuwa kiapo, utashindwa kukitekeleza, iwe balaa. Walmasakina, na maskini. Walmuhajirina fi sabilillahi, na waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kawaweka hapa waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale waliohama Maka wengi wao walipofika Madina walianza upya maisha. Kiswahili cha nyumbani cha zamani walianza alifu kwa ujiti. Si tunasema Kiswahili cha Unguja siku hizi kinapotea hichi Kiswahili cha kusema kaanza alifu kwa ujiti. Alifu kwa ujiti maana yake nini? Ni kwamba pale unapofundishwa alif b t c unapewa ujiti, unashikishwa ujiti pale. Alafu unakamatwa mkono unaonyeshwa hii alifu, hii b kwa ujiti kama wa mishikaki. Kwa sababu ukishika kwa vidole utotoni utachana, utachafua mikono yako ya ovyo, unaharibu vijuzuu. Na zamani vijuzuu vilikuwa nadra kidogo sana. Kwa hivyo unapoa ujiti unashika alif b, alif kwa ujiti. Lakini ndio mwanzo unapoanzia pale Qur'an. Kwa hivyo Waswahili wakasema utaanza alifu kwa ujiti, manake utaanza upya mwanzo, hamna kitu, sifuri.
Waingereza wanasema you will start from the scratch. Utaanza kutoka sakafuni, hamna kitu. Sasa waliohama Maka kuhamia Madina, wengi wao walikuwa mali zao ni kidogo kule Maka na hazihamishiki. Mtu ana kibanda, sasa unahama kilomita 360 unakibeba, si utakiacha? Una mifugo, wewe unatafuta kuuliwa, unakimbia kwa siri, utahama na mbuzi. Akipiga kelele uko ulikojificha kwenye pango, so kafiri kisha kujua. Utahama na kondoo, wewe unatafuta salama yako, utamwacha mbuzi, utamwacha kondoo, na wala uthubutu kutoka kwenda kumuuza. Ukaenda kumuuza wewe lofa mzima, unauza mbuzi na kondoo kwa ajili gani? Utakuhama nini? Ushajulikana ulikuwa unahama siri. Inabidi sasa umeacha kila kitu, umeondoka, huna lolote. Unafika Madina, alifu kwa ujiti, uanze upya maisha. Matajiri wakubwa wakubwa wakina Abubakar, Uthman, Abdurrahman bin Aufi radhiallahu anhum na wengine, wao walifanya ujanja, walianza kuzihamisha mali zao kuzipeleka Yemen, wengine wakapeleka Misri, wengine wakapeleka Syria, wakafungua maduka mapema. Makafiri wakasema safi, Muhammad matajiri wake wote wanahamisha mali, kwa hivyo hawezi kumsaidia hapa. Walipokuja kuhama, wakazungukia kutoka Madina, wakaingia Yemen na Syria, wakachukua mitaji yao wakaipeleka Madina. Umeona tajiri anapokuwa anaanza kuhamisha mtaji kabla hajahama yeye. Maskini ya Mungu anahama yeye mpaka nguo anazisahau. Sasa wa muhajirina wakawa wengi wao wamekuwa maskini, pamoja na umaskini waliokuwa nao Maka ukaongezeka walipofika wapi? Madina. Si wote, lakini wengi wengi wao. Kwa ndio maana wakatajwa hapa walmuhajirina na waliohama fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi msile viapo katika kutaka kuwasaidia nyewe, wasaidieni tu, msiweke mambo kuwa magumu katika kuwapa misaada watu namna hii, jamaa wa karibu maskini na wale waliohama kutoka Maka kuhamia wapi? Madina. Waliafu waliyasfahu, na wasamehe na mengine wayapuuze, wasiatie maanani. Wasamehe na wapuuze, wasitie maanani, wachukulie poa tu. Ukilitia sana kichwani litakuletea tabu. Nini? Lile la kuwapa kakukera mtu, jamaa yako unamsaidia, alafu yeye unasikia anakulaumu. Umekwenda kumsaidia 10,000, asante bwana. Ukiondoka anakuja mtu mmoja, bibi, naona jamaa yako katoka. Ah, mtu ana mapesa chungu zima ananiletea 10,000, hii si pesa ya kahawa tu. Alafu unakuja kupata taarifa, unasema mshenzi, simsaidii tena mpaka kufa. Mimi nimempa 10,000 anaidharau. Sasa mengine yasameheni tu, wanyonge ndo walivyo. Wakati mwingine shukurani zao ujeuri. Kuna jamaa mmoja akiniona nakula hoteli anakuja, Shemsaba, wewe ndio ushashiba hapo, mimi mwenzako nina njaa. Ndo anaomba hivyo. Utampa huyo? Uko sikuomba uone ujeuri. Au unaondoka, haya mzee, unatuachaje sasa sisi vijana wako hapa? Unatuachaje vipi? Kwani mimi nilikuoeni? Kwani nilikuja na nyinyi mimi hapa? Lakini itakuwa ni ujeuri. Sasa wewe yale yapuuze tu. Angalia, cheka tu. Unaweza wasaidie, huwezi basi usijibizane nao. Kwa sababu wakati mwingine mnyonge hana adabu. Mnyonge wakati mwingine anakuwa hana adabu. Anakuomba bwana nigaie basi, unampa 500. Sasa 500 mimi nifanye nini? Yuko mtu mmoja anasema, Sheikh Msabe mgaie pesa, nikamwambia na 500. Kaipokea. Sasa hii nifanye nini 500 hii? Nikamwambia basi, hebu nipe mara moja. Kaichukua ngete mkono, nikasema siku nitakayokuwa nazo nyingi nitakupa nyingi. Ah, nipe hiyo hiyo. Nikamwambia ikufanye nini? Anajua mimi itakaponifanya. Nikamwambia la, sasa ushajua basi haichukua. Samehe mengine. Ukiatia akilini utakuwa na roho mbaya. Imefahamika? Waliafu.
Basi na wasamehe mambo mengine ya maudhi yanayotoka kwa wanyonge, wale wenye salio na wasa. Unaweza kumchukua ndugu yako, jamaa yako, hana pa kukaa, kaja hapa Zanzibar, pengine ametoka huko huko kwenu, ukaona umstiri kidogo, umpe alale ukumbini, basi atakuja saa 4 wewe ushalala na kugongea mlango, brother hey, brother hey, fungua mlango. Eh bwana, mbona unachelewa? Tena kwa sababu umenipa mahala pa kulala, unanipangia time za kurudi, sio? Haya, mara unamfukuza, toka hapa, sitaki kukuona, kesho ndo mwisho. Asubuhi tu hama na virago vyako. Sasa kama una wasaa lazima uwe na moyo vile vile, vinginevyo Ibilisi atawachezea wale unaowasaidia, zile thawabu fanyeje? Uzikose. Tumefahamiana? Waliyasfahu, wasamehe na mengine wayapuuze tu, wasiatie maanani, ili wasivunjike moyo kuwatendea wema wanyonge. Siku moja nakumbuka natoka na kuna msikiti wa Mchangani kufanya darsa, nimeshuka Kisonge, nimevuka round about, napita hivi, kuna mzee mmoja mtu mzima hivi, shehe, shehe nisaidie, shehe nisaidie. Nikatazama kwenye pochi yangu, pesa ndogo nilikuwa nayo ilikuwa 200 na pesa kubwa 10,000. Ndio hiyo hiyo. Kasema 10,000 sitoi, nitatoa hii 200. Kumpa 200 akaniangalia, hii ushehe wote huo unanipa 200? Ananiambia ushehe wote huo, maana ushehe utakuwa una mapesa mengi au ushehe utakuwa uko vipi? Akaniambia ushehe wote huo unanipa 200. Nikaikumbuka hii aya, waliafu waliyasfahu, na wasamehe na wapuuze tu mambo mengine. Nikacheka, alafu ngenda zangu moja kwa moja. Nikasema ndio yale yale Mwenyezi Mungu anawajua watu, ndio alowaumba. Hii ndio sura An-Nur bwana. Ala tuhibuna, je, hampendi an yaghfira Allahu lakum, kusamehe Mwenyezi Mungu kwenu na nyie? Ukivumilia yale ukayasamehe na kuyapuuza, naye Mwenyezi Mungu atakuvumilia na kuyapuuza mengine unayoyafanya wewe dhidi yake. Kwa hivyo itakuwa kwako ni msaada. Wewe unamvumilia huyu na kupuuza kile anachokukera ambaye anakuhitaji, naye Mwenyezi Mungu naye kuna mambo unafanya sio, lakini atayapuuza na kuyasamehe. Mtapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa na nyinyi mnawasamehe wenzenu. Tumefahamiana? Kwa hivyo jenga uvumilivu, kuwavumilia viumbe, na Mwenyezi Mungu naye atakuvumilia wewe, atakusamehe wewe kama utakavyowasamehe wenzako. Ala tuhibuna, je hampendi an yaghfira Allahu lakum, kusamehe Mwenyezi Mungu kwenu? Wallahu ghafurur rahim, na nyinyi mnajua kuwa Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha mwenye huruma, ana msamaha mwingi na ana huruma nyingi. Kwa hivyo na nyinyi fanyeni misamaha, fanyeni huruma ili mstahili kufanywa misamaha na huruma na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo kuna madhambi mengine tunasamehewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwavumilia hawa wapumbavu, watu wajinga wajinga. Umpuze tu, usimjibu, litoe kwenye akili yako, lisikuumize, basi Mwenyezi Mungu naye atakusamehe makosa yako. Ndio maana mtu aliyejenga uchamungu na taaluma anakuwa anachelewa kukasirika ovyo, kwa sababu anajua kwa kusamehe na kuvumilia ni faida kwake vile vile. Tumefahamiana? Halafu anaturudisha Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo tumetoka nalo kwa muda mrefu. Innal ladhina, hakika ya wale ambao yarmuna almuhsanati, wanawatuhumu wanawake waaminifu kwamba wamezini. Tunakumbuka kule kesi ya hadithul ifki na habari za Bibi Aisha, na jana ndo tulimalizana nayo. Sasa ile ilimuhusu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa isije ikadhaniwa kuwa jambo lile ni maalum kwa mke wa Mtume tu, hao wengine wote watuhumiwe, washambuliwe. Itakuwa manake Qur'ani imekuja kumtetea mke wa Mtume tu kwa upendeleo. Na Waislamu wote habari ndio hiyo. Ndio maana imekuja aya hii tena kujieleza. Tumefahamiana? Innal ladhina yarmuna almuhsanati, Hakika wale wanaotuhumu wanawake waaminifu kwamba wamezini, tena alghafilati, walioghafilika, yani hawana habari na zinaa, ndo kughafilika. Wameghafilika manake habari na zinaa haimo katika mawazo yao. Na wako wanaume alghafilina vile vile walioghafilika na zinaa, habari na zinaa haimo kwenye mtu. Anapita mwanamke hapo kavaa ovyo ovyo kihasara hasara, yeye anaona kama mbuyu tu umevimba basi. Ghafilan, hana habari, akili yake haipo kabisa. Lakini kuna watu akisikia harufu ya udi tu akili haifanyi kazi tena, ananukizia kama paka aliyesikia kitoweo, iko wapi? Iko wapi? Anaifuata. Kuna mwingine jasho tu ha? Lakini hawa ghafilati hata habari hawana. Mpaka mume amebuka koge tangu asubuhi, ana vyungu na moshi mpaka jua linazama, ananuka moshi kuliko jiko lenyewe. Mpaka mwambie kakoge, mke wangu umekuletea sabuni mpya. Ghafilan, hana habari. Lakini wengine wale wasiokuwa ghafilan, akiamka asubuhi anaanza kutengeneza kucha, anapaka rangi, anafukiza udi kila wakati, yeye kajiandaa tu, mchi anautafuta. Hawa ni ghafilati, hata habari hawana, mpaka washtushwe, washtuliwe washtuliwe hivi. Hey. Kuna wengine wapendi wake wa hivi, lakini kuna wengine ndio tunapenda mpaka umshtue shtue hivi. Kwa kawaida akikupitia hivi unaweza kusema nguruwe, nguruwe pita, sina mkuki, linanuka potelea mbali, lakini ukimhitaji anajiandaa. Yanaingia maguo mazuri mazuri mjini, hata habari hana. Kuna mwanamke mmoja alisahau siku hiyo mtandio wake, akavaa gunia. Lile gunia lile akalitia hapa kama wale wabeba mizigo makuli wale, akalitia gunia akaenda kwenye shughuli zake. Sasa mmesahau mtandio, mmebeba gunia. Hawa ndo ghafilati kidogo sana, na siku hizi wanapungua kweli kweli. Na mwingine ana handbag humo ndani ya handbag mna kila kitu, mna pampers humo, mna kiwembe cha kunyolea mambo, mna kioo kimegandishwa kwenye handbag, mna rangi ya mdomo, mna wanja, mna lipstick, mna kila kitu humo ndani. Akiingia ofisini kajipamba, akiingia dukani kajipamba, si katika ghafilati. Basi wale wanaotuhumu wanawake waaminifu ndo muhsanati, hawana habari ya zinaa. Tena alghafilati, walioghafilika hawana habari kabisa na mambo ya urembo na nini. Yeye anatongozwa afahamu, bibi umependeza, ala toka lini? Hata habari hana, hafahamu hata maneno ya kutongozwa juu manake nini. Nakupenda, unanipenda mie jini, huyo anaondoka. Hawa almuminati ambao ni waumini, basi wanaowatuhumu hawa hali ya kuwa ni waaminifu, hawana habari na mambo ya machafu, tena ni waumini wa kisawasawa, halafu unakwenda kuwatuhumu kuwa wamefanyaje, wamezini. Wako watu wanasema maneno ya ovyo wakati mwingine, usione wale wanawake kwenda misikitini maijabu maijabu, wanafiki wale. Pengine ana lake jambo tu, mwingine katongoza akakataliwa, mwingine aliwahi kuoa akagombana na mkewe, basi tena wote anawatia kwenye nini? Kwenye mkumbo. Watu namna hii lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na akhira. Mwenyezi Mungu kawaweka mbali na rehema zake hapa duniani na huko akhira. Ndio maana kuwalaani, maana kuwatenga na rehema zake. Wametengwa na rehema za Mwenyezi Mungu duniani na akhira, kwenda kuwatuhumu wanawake waaminifu. Na kinyume chake hata wanaume waaminifu kuwatuhumu ni hayo hayo.
Kwa mashekhe wa siku hizi ndo hao wazuri wa kusema tu, mashine tu. Ingawa kuna maeneo kuna ukweli, lakini si wote. Akipatikana mmoja, tena wengine hata si mashekhe, wanavaa kanzu tu na nini, basi ndo hao mashekhe tena sote si mbaya ile. Lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na akhira. Walahum adhabun adhimun, na watakuwa nayo adhabu kubwa, watapata adhabu kubwa sana kwa kuleta tuhuma namna hii, ikiwa zimefika mahakamani, ikiwa zimempakazia tu mtu zikamchafulia jina, ikiwa zimesababisha kumnyima nafasi au posa. Kapeleka posa, unaulizwa bwana, kuna jamaa mmoja kaleta posa kwetu, nani yule? Shekhe Salum Sabah anatoka toka kwenye vyombo vya habari. Kiwembe kile si mchezo, akinolewi. Du, jamaa mbona unasema hivi, wanarudi nyuma, umemnyima mie kukosa kupata mchumba, tayari utakuwa hujatenda haki. Bora useme simjui tabia zake, namjua msemaji mzuri, lakini hulka zake sijui, sijakaa naye kwa karibu. Bora hiyo kuliko kwenda ukamtuhumu jambo ambalo hana. Umenifahamu? Au anataka kuomba kazi, unaulizwa, unasema kazi atafanya wapi? Kwenye kampuni yetu. Alafu atakuwa anakuja nyumbani wakati mwingine, una mabinti wari kule, hafai. Unamnyima nafasi ya kazi. Hilo tatizo, kwa sababu unapelekea haki za watu kufanyaje? Kupotea. Siku gani adhabu kubwa utakuwa nayo? Yauma tashhadu alayhi, siku ambayo vitashuhudia dhidi yao. Tashhadu ala, vitashuhudia dhidi yao. Ingekuwa tashhadu lahum, ndo vitashuhudia kuwatetea. Shahida lahu, kamshuhudia kumtetea. Shahida alaihi, kashuhudia kummaliza. Ile ala na li zinabadilisha maana. Yauma tashhadu alaihim, siku ambayo vitashuhudia dhidi yao, kinyume chao. Nini vitakavyoshuhudia? Alsinatuhum, ndimi zao. Ulimi wenyewe utasema, kutoa ushahidi dhidi yako kwamba mimi alinitumia kusema uongo, kumpakazia mtu. Yaani Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatumia nguvu ya miujiza yake, kila kiungo kitasema. Mengine hajayasema katuachia sie. Hata mtu mzima wako uliomvalia chupi atatoa ushahidi kwamba nilikwenda safari ya mita ngapi, ingia toka, ingia toka. Kama ingekuwa tunapima kwa kamba, unafika Nairobi, gia toka, gia toka, gia toka, eh? Atasema kama ulikwenda safari ya halali au ulikwenda safari ya nini, ya haramu. Miguu itasema, macho atasema, kichwa, kila kiungo dhidi yako wewe mwenyewe. Kuna aya moja inasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataziambia ngozi zao, kwa nini mnashuhudia dhidi yetu, mnakwenda kuungua, tutaungua sote. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Viungo vitasema aliyetutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kutamkisha kila kitu, tufanyeje? Hatuna namna, tumelazimika kutii amri ya nani? Ya Allah. Kwa yauma tashhadu alayhim, siku ambayo vitatoa ushahidi dhidi yao. Alsinatuhum, ndimi zao. Wingi wa lisanun, ulimi, zikiwa nyingi alsina, ndimi zao. Wa aidihim, na mikono yao. Wa arjuluhum, na miguu yao. Bima kanu ya'malun, kwa waliokuwa wakiyafanya duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu halazimiki na ushahidi wa watu wengine, viungo vyako mwenyewe vitatosha kuwa shahidi. Sasa hivi wazungu wamefika mahala wametengeneza mashine wanaziamini kuliko ushahidi.
Wanazitumia kwenye mashirika yao ya kijasusi. Unaweza kuitwa mahala ukaingia kwenye chumba ukaambiwa kaa, pana kahawa, pana soda, unaulizwa unachotaka. Unataka maziwa, unataka kahawa, unataka chai, unataka soda, keki, ni unaletewa chochote. Lakini hapa kwenye moyo wako unawekewa kitu kidogo tu hapa kama cha kubandika tu tap. Alafu kuna kamera na kule kuna mashine unaangalia. Alafu anakuuliza wewe katika maisha yako yote umewahi kuiba? Ah, sijawahi. Ah, unasema ah, lakini huku moyo unasema ndio, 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 nimewahi, nimewahi, nimewahi. Wao wanaosoma moyo. Kwa pigo hili la moyo kawahi kuiba huyo. Wewe ni gaidi, hata siku moja, hata siku moja. Moyo unasema ndiye, ndiye, ndiye. Unakwambia usidanganye. Moyo hausemi uongo, unaosema uongo ni mdomo. Wameshausoma moyo na mwendo wake wote. Unaposema la ukweli na moyo una ishara yake ya ukweli, na unasema la uongo na moyo una ishara yake ya uongo. Duniani tu. Sikwambii Mwenyezi Mungu aliumba nyoyo na kila kitu, atashindwaje mambo haya? Yaumaidhin, siku hiyo. Yaumaidhin, siku hiyo. Anarudi inarudi kwenye yauma tashhadu, siku hiyo ambayo ndimi zitashuhudia na mikono itashuhudia na miguu itashuhudia na viungo vingine vyote, hata uchi utashuhudia. Sema Mwenyezi Mungu hakuyataja yote haya. Qur'ani ni lugha, inazungumzia lugha za kistaarabu, lakini mame chanje pia yule wa mwanamke naye atasema umefanya zina mara ngapi? Mara 36. Atatamka. Na mtu mzima wako umefanya mara ngapi? Litachechema mara 72 mzee. Duburi itasema ya baradhuli mara ngapi umeingiziwa? 800. Itatamka. Kwa hivyo mtu akifanya dhambi afahamu kuwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu si ushahidi wa viumbe. Tumeelewana? Na ndio maana nikakwambieni Qur'ani kama utaifafanua ipasavyo, mawaidha yake ni makubwa kuliko kitu kingine chote, kwa sababu inasema na wewe kwa mujibu wa akili yako na kukuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hadanganyiki Mwenyezi Mungu, asamehe tu anapotaka kusamehe. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwafihimullahu dinahum, atawatimizia Mwenyezi Mungu malipo yao alhaqa, ya haki. Tumesema dini inakuja kwa maana ya malipo. Tuliposema maliki yaumiddin katika Al-Fatiha, mfalme wa siku ya nini? Ya malipo. Kwa hivyo dini hapa ni malipo. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwafihim, atawatimizia Allah Mwenyezi Mungu dinahum, malipo yao alhaqa, ya haki. Malipo ya haki, ikiwa wamefanya mema wakalipwe mema, na wakifanya mabaya wakalipwe mabaya ya haki bila kupunjwa. Wa hum la yubkhasun, hawatapunjwa kwa mujibu wa formula aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika kulipa mema na mabaya. Atalipa kwa scale yake aliyoipanga ile ile, kama ilivyo kwenye mitihani na zile marks zinavyotolewa, zinatolewa kwa scale. Lakini binadamu wanadhulumu, wanaonea wakati mwingine. Mwenyezi Mungu hataonea, atakulipa kwa mujibu wa scale aliyoiweka, kigezo alichokiweka. Man jaa bil hasanati falahu ashru wa man jaa bis sayyiati fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'maluna. Baya moja kwa baya moja, lakini jema moja linaanzia mema 10. Na kwa hivyo nafasi ya kufaulu ni kubwa zaidi kuliko ya kufeli. Wayalamuna, na watatambua, anna Allaha huwa al-haqqul mubin, kwamba Mwenyezi Mungu ndio haki ya wazi kabisa. Yeye Mwenyezi Mungu ndio haki yenyewe, yaani anatenda haki ya wazi kabisa, hababaishi Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ataridhika kwa atakacholipwa, ikiwa dhambi, ikiwa thawabu, ataridhika. Kwa Mwenyezi Mungu ni haki iliyo dhahiri kabisa kwake, hakuna ubabaishaji.
Itabaki mtu kuomba tu kama kaona limepungua au limeharibika, lakini kulalamikia malipo hawezi. Kila kitu kimekwenda kama alivyoahidi mwenyewe. Inakuja aya sasa ya mwongozo, alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wakorofi ni kwa wanaume wakorofi, walkhabithuna, na wanaume wakorofi, lilkhabithati, ni kwa wanawake wakorofi, watayibatu litayibina, na wanawake wazuri wazuri ni kwa wanaume wazuri wazuri, watayibuna, na wanaume wazuri wazuri, litayibati, kwa wanawake wazuri wazuri. Ndio mambo yanavyokwenda sawia. Ikitokea mwanamume mkorofi akapata mwanamke mzuri si mkorofi, mambo magumu kweli. Na ikitokea mwanamke mkorofi akapata mwanamume si mkorofi, pia mambo magumu kweli. Lakini wakorofi kwa wakorofi watajuana, na wazuri kwa wazuri wanaelewana. Nimekutana na watu mimi huwezi kuamini, ndoa yao wakiwa ndani ya nyumba tu, wakitoka nje kila mmoja anafanya lake. Wakifika kizingitini tu pale basi anapigiwa simu na malaya kizingitini, wewe unajua sasa naingia kwangu, wewe ni wa nje huku kuna mwingine. Anakata. Anaingia. Na mwanamke anaingia. Sasa wewe bana, si unajua kama mimi na mume wangu? Hayo yamekwisha, tutafutana huko baadaye. Unaingia. Wakiwa ndani ni mtu na mkewe, wakitoka nje kila mmoja na vurugu lake. Hao ndo alkhabithuna lilkhabithati. Tumefahamiana vizuri hapo? Wakorofi wenzao ni wakorofi na wema ni wenzao wema. Hazungumzii kwamba ni halali, anazungumzia tabia za binadamu zinavyokwenda. Wezi wakikaa wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Anatoka kuiba akisubana naye anaibiwa na yule mwizi mwizi. Ambia la, unanisomesha sio? Umenifungulia kamusi sawa. Na anamsubiri siku anaoiba na yeye kwenda kumuibia. Ah, vipi namna gani? Kama umekumbuka siku ile? Ah, basi amekwisha, noma hiyo noma na yeshe, basi umemaliza. Alkhabithuna alkhabithina. Na kwenye ndoa ndio hivyo hivyo. Mkorofi kwa mkorofi ndio mnaelewana. Mimi nakumbuka wakati nacheza mpira, timu yetu sisi ilikuwa timu ya watu wapole sana. Lakini wakati mwingine tunacheza na timu za watu mabangi, wanapiga viatu kweli kweli. Sasa wachezaji wetu wakipigwa viatu wanaogopa, hawapeleki mashambulizi mbele. Nikasema alkhabithuna lilkhabithina. Nikaanza mimi kupiga viatu. Wakipiga viatu kule na mimi napiga kuna kunguta. Hii wewe si ustazi bwana? Ambia ndio, sote sisi timu hii maustazi. Mbona mnawapiga viatu wale kule? Waambie beki wako waache kupiga viatu maustazi, na mimi ustazi muhuni nitaacha kupiga viatu wahuni. Tena hapo ngoma inatulia. Wasema ustazi, ustazi, mnacheza mpira. Kwa wakati mwingine ndio yale wanasema kama mbwai mbwai, kama ubaya ubaya, wamesema tutanga. Ukimwaga ugali na mwaga mchuzi, alafu tuone nani atasikitika zaidi. Inakuwepo formula hiyo wakati mwingine, lakini kwa ajili ya maisha ya maelewano haiendi hivyo. Ulaika, watu hao, mubarrauna mimma yakuluna, wamewekwa mbali. Mubarrauna, wamewekwa mbali, ndio ile bariun, wama ubariu nafsi, wamewekwa mbali, au kwa neno moja wameepushwa. Tumetafsiri wamewekwa mbali kwa sababu ya neno bariun, mubarrauna. Wama ubariu nafsi, na siepushi nafsi yangu au siweki mbali nafsi yangu. Mubarrauna, wamewekwa mbali, yani wameepushwa. Mimma yakuluna, dhidi ya yale wanayoyasema watu wabaya. Hawa watu wema wamewekwa mbali dhidi ya wanayoyasema watu wabaya. Kama Bibi Aisha ni mwema, kwa hivyo watu wabaya wameyasema, amewekwa wapi? Mbali na mambo yale waliyosema kwenye ile kesi tuliyosoma kule nyuma. Na kwa wale wanaokataa kwa ni Bibi Aisha kama Shia wanasema Maria al-Qibtiyya mke wa mtume mwingine ukija kazi wake, haya Potelea mbali na iwe hivyo, lakini naye atakuwa amewekwa mbali na yale wanayoyasema. Tumefahamiana? Na huyu aliyekuwa Suraka aliyekwenda kumchukua Bibi Aisha kumuongoza njia, naye atakuwa vile mubarraun mimma yaquluna, amewekwa mbali na yale wanayosema, yule aliyotuhumiwa mwanamume. Kwa hivyo watu watajisemea, lakini hawa watu wema Mwenyezi Mungu atawaweka mbali, yani atawaepusha na yale yanayosemwa na watu wabaya. Lahum maghfiratun, tena ni wao msamaha wanapokosea, wa rizqun karimun, na riziki ya heshima kabisa. Hapa duniani Mwenyezi Mungu atawapa msamaha, na akhira atawapa riziki ya heshima kabisa kutokana na wema uliofanya. Inakuja aya inayozungumzia desturi za kuishi watu katika majumba na ujirani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba ghaira buyutikum, yasokoa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mpige hodi. Mpaka mpige nini? Hodi. Mwajulishe kwamba tunakuja huko. Hodi, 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 hodi wenye nyumba. Hodi mpaka ndani, hodi. Inawezekana mwanamke anajikuna mapaja, anawashwa karibu na yule mtu mzima. Ah, wewe unaingia tu prrr, hamjambo humu? Hatujambo shemeji, karibu. Ala, wewe namna gani? Pengine joto kapunguza nguo zake, kabaki na nguo mbili tatu nyepesi tu, anajipepea kwa feni, kajimwaga wewe prrr, mpaka ndani kama utelezi, hodi na ushafika. Si desturi. Nyumbani kwako kitu chengine. Na juu ya hivyo ni bora kupiga hodi hata hapo nyumbani kwako. Kama ana rafiki yake, shoga yake ameamua kuzungumza naye, naye akajiachia, wewe umeingia tu. Lakini hulaumiwi sana kwa sababu umeingia kwako na ikajiachia ndani ya nyumba mtu mwingine. Lakini nyumba mwingine unaingia tu. Na hii si kwa wanaume tu, na wanawake vile vile. Kama wewe kaingia sisimizi kwenye hayo mafungu ya mawe, una msaruni umekaa unamtoa au una kipele, una kibanja, hodi hodi mpaka ndani vipi? Kisha kuona mtu mzima wako kama ana makovu si atamuota. Hatta tastanisu, mpaka mpige hodi. Kiswahili cha zamani, mpaka mbishe hodi. Kubisha hodi ndio kupiga hodi. Isitoshe, watusalimu ala ahliha, na muwatolee salamu watu wa nyumba hiyo. Salamu alaikum ahla dari, amani wa juu yenu watu wa nyumba hii. Kwa hivyo inaonekana ile tastanisu ni hodi mbali na salamu mbali. Mwingine anasema sio hiyo salamu. Hodi ni neno linalotumika katika lugha kwa ajili ya kuonesha kuwa mimi nataka kuingia. Na kila lugha ina namna yake. Na wengine hata Kiswahili, eha, oha, watu wa nyumba hii nakuja huko. Hizo zote ni tastanisu. Tumefahamiana? Na wengine vijumba vyao vidogo maskini, jiko na ukumbi ndio hapo hapo. Kainama kwenye kibao au mbuzi, anapika mchuzi na miguu kaichanua, kamera hilo linakupiga. Kwa hivyo lazima mpige hodi, muoneshe kuwa mnataka kuingia, na mtoe salamu ala ahliha, kwa watu wake. Dhalikum, hilo nyinyi, khairul lakum, ndio bora kwenu, msije mkatuhumiwa kuwa ni wahuni au mnakwenda kuyachunguza mambo ya watu. La'allakum tadhakkarun, ili mpate kujikumbusha sheria za Mwenyezi Mungu katika kuheshimu mambo ya watu. Fa in lam tajidu fiha ahadan, basi msipokuta ndani ya nyumba hizo mtu yoyote. Umepiga hodi, nyumba iko wazi, hamna mtu ukumbini, pengine mtu yuko chooni, pengine katoka, wengine vyoo vyao viko vya uani, pengine kaenda kwa jirani tu, Kaamini kwamba kuna tatizo, kashindika tu mlango. Fa ila mtajidu fiha ahadan, msipokuta ndani ya nyumba hizo mtu yoyote, fala tadkhuluha, msiziingie tena, rudini nyuma. Sio tena naona hakuna mtu, hodi hodi mpaka chumbani, hodi. Usiende kukagua jumba la watu, rudi. Fala tadkhuluha, msiziingie, hatta yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Pengine uko nyumbani, karibu kaa hapo ukumbini na kuja, hiyo sawa. Lakini hujasikia lolote, hujaruhusiwa, nenda zako. Wa in qila lakum irji'u, na ikisemwa kwenu rudini, farji'u, basi rudini. Hodi hodi, subiri, rudi kwanza, ningoje nje, kaa barazani, rudini. Usilazimishe. Kwani hapa pana nini? Hapa pana nini haikuhusu. Rudi rudi. Umeona Qur'ani inapozungumzia desturi za kuishi ndani majumba na majirani. So wa in qila lakum irji'u, na ikisemwa kwenu rudini, farji'u, basi rudini. Huwa azka lakum, hili limetakata zaidi kwenu, hilo ndio safi kwenu la kurudi. Hamtotuhumiwa kwa wizi wala kwa ufuska wala kwa upekepeke. Upekepeke manake kwenda kupeleleza mambo ya watu, umbea au Iringa. Umbea Iringa haimo. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya anajua. Msije mkasema hamna mtu alafu kajifanya unarudi, lakini shingo yako yote iko nyuma. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Rudi, usiendelee kutizama mambo ya ndani. Laisa alaikum junahun, hakuna kwenu ubaya, an tadkhulu buyutan, kuingia katika majumba ghaira maskunatin, yasiyokaliwa. Ile inahusu nyumba wanazokaa watu, hii inahusu nyumba wasizokaa. Nyumba gani zisizokaliwa? Magofu au kumbi za shughuli au hoteli au mkahawa, sehemu ya kuuza kahawa, au sokoni, mabanda ya sokoni, au ofisi za chama cha siasa. So ghairu maskuna, lakini ni nyumba, lakini hazikaliwi. Maana hakuna familia inayokaa, wanakwenda watu kwa jambo na kuondoka. Tumefahamiana? Utaona mbele. Narudia, laisa alaikum junahun, hakuna kwenu ubaya, an tadkhulu buyutan, kuingia majumba au nyumba ghaira maskunatin, zisizokaliwa, hakuna mtu anaishi humo rasmi, wanakuja watu na kuondoka tu. Fiha mata'un lakum, ndani yake kuna starehe kwenu. Hili neno mataa lina maana mbili, mataa mzigo na mataa starehe. Watarakna Yusufa inda faakalahu zibu, tukamwacha Yusufu penye mizigo yetu au penye starehe yetu, pale ni mizigo. Na vile vile mataa, innamal hayatu dunya mata'un, hakika maisha ya dunia ni starehe. Mataun qalilun, starehe ndogo. Kwa hivyo neno mataa linakuja kwa maana ya starehe na mataa linakuja kwa maana ya mizigo au mzigo. Hapa tunachukua maana ipi? Mzigo au starehe? Ikiwa hazikaliwi na mna mzigo yenu, manake store hiyo ndio haikaliwi na mzigo wenu momo, haikaliwi na starehe yenu momo. Starehe gani? Kunywa kahawa, kunywa supu, kunywa chai, kupiga story, kuangalia TV, mataa, au kucheza disco. Hiyo si starehe iliyokusudiwa. Tunaipa nguvu tafsiri ya kusema starehe, kwa maana Uislamu hujakataza starehe, lakini umeweka mipaka.
Yuko mtu mmoja aliniambia, Sheikh Msabah, dini ya Kiislamu haitaki watu wastarehe. Nikamwambia hutaki wewe, lakini dini ya Kiislamu inataka watu wastarehe, isipokuwa starehe zenyewe zina mipaka, sikujiachia tu. Nikampeleka kwenye aya hii, fiha mata'un lakum, kuna mizigo yenu, kwa maana store, au kuna starehe. Starehe gani? Ni ile ya halali, mnakaa mnapiga story, mnazungumza. Kwa hivyo maskani ghairu maskunati, kijiwe. Watu wa Madina walikuwa na vijiwe vyao, baada ya kulima wanakaa kwenye magogo, wengine wanatengeneza mabanda sasa, mabanda ya kahawa, chai, tangawizi. Fiha mata'un lakum, ndani yake mna mstarehe kwenu. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua ma tubduna, mnayoyadhihirisha, wa ma taktumuna, na mnayoyaficha. Unaona kaimalizia hivi kwa sababu kwenye majumba ya starehe huenda paka kuweko jambo ndilo na panaweza kuweko jambo silo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, na Mwenyezi Mungu anajua mnayodhihirisha na mnayoyaficha. Ikiwa mnakwenda kwenye nyumba hizo kupumzika, sawa. Ikiwa mna jengine, shauri yenu. Tumefahamiana? Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.